Eriki, siku hizi unatumia ugoro?
Hapana. Kwa nini unasema hivyo?
Ila lingekuwa lile lijibwasha lile lidudu, maana lile sio jitu, nisingemuelewa. Ila Lecho, kuna kitu mimi nilikuwa nataka nizungumze na wewe. Unajua kelele za chura siku zote hazimnyimi tembo kunywa maji. Unajua mimi hapa hizo kelele nilizokuwa nazipiga za chura tu hazimzuii hata tembo kunywa maji, si unanielewa? Mimi hapa sijafuata kodi, mimi nimekufuata wewe, ndo mlengwa wangu. Achana kukaa jibwasha lile, alikupi chochote. Ungekuwa na mimi sasa hivi usingekuwa unapata shida za aina yoyote hapa ndani ya nyumba yangu. Usingekuwa unalipa kodi, usingekuwa unalipa maji, usingekuwa unalipa nua, usingekuwa unalipa chochote. Mimi nakupenda sana Lecho. Hivi si kwa nini unielewe? Eh? Nielewe basi mwenye nyumba yako na mimi niishi kwa amani kwenye nyumba yangu. Mbona mnaniishi kwa mateso? Eh?
Makweba, sikiliza. Unanitaka vipi wakati mimi ni mke wa mtu? Afu ya mambo ya bwanangu hayakuhusu. Sitaki mazoea na wewe kabisa. Umenisikia? Mimi ni mke wa mtu.
Hivi wangekuwa wake za watu kwa barabarani wana nembo wangetongozwa? Nionyeshe labda nembo uliokuwa nayo ya kumaanisha wewe ni mke wa mtu. Watu wanatongoza mpaka jibaba la watu, eh? Lishangazi la watu. Mimi sembuse nani sikutongoze wewe? Kijidada, kipruda, minyamanyama ili ai.
Mimi nilivyoingia pale chumbani kwako nimekuta ugoro pale chini ya kitanda.
Kwenye nini?
Kwenye karatasi cha bluu.
Kwa umefungua?
Ndio nimefungua.
Ah, Jennifer, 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 Jennifer.
Jennifer kafanya nini?
Nakupa dawa hii. Naomba ukifika nyumbani hakikisha mtu yoyote asione. Hakikisha mtu yoyote asione. Hakikisha mtu yoyote asione.
Jennifer, umefanya nini Jennifer? Umefungua cha nini?
Jennifer kafanya nini?
Basi, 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 twende. Twende.
Wewe, hebu ondoka. Tarehe yako ikifika takulipa pesa yako. Umesikia? Usinisumbue. Nimesema ondoka. Nyanyuka. Wewe.
Sawa.
Wewe, tamani. Wewe.
Nilipotoka ni mbali, ninapokwenda pia ni mbali.
Hivi mdogo wangu, una shida gani?
Sina shida yoyote dada.
Mbona sikia umepita huko barabarani umemkuta mkaka wa watu, umemkunja. Kwani kakukosea nini?
Yule kijana nishamjua, nilikuwa nakutetea dada, lakini.
Unanitetea nini?
Nilikuwa nakutetea maana sitaki vijana wa huu mtaa waanze kukuzoea zoea.
Jennifer, hivi umemfanya nini 45?
Mimi nimfanyie kitu 45 kitu gani?
Mbona kila siku mimi nikiwa naye anakutaja taja tu Jennifer, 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 mbona simuelewi? Umemfanya nini Jennifer? Yaani simuelewi, umemroga nini wewe?
Ndio anavyosema kwamba nimemroga. Kwanza sikiliza, huyo 45 sijui ndio 45 wako, hayuko hata kwenye plani zangu.
Unanitetea mimi mtoto mdogo?
Hapana.
Hivi unashindwa kujitetea mwenyewe, mimi bado mdogo, unatetea watu ambao washakupita umri. Una akili kweli? Jitetee kwanza mwenyewe hapo ulipo bado hujakuwa. Afu unaanza kutetea watu ambao washakupita umri. Hivi una akili kweli wewe?
Hapana.
Naomba tabia usirudie tena. Na ikijirudia tena itakuwa sani moja na wewe. Naomba ondoka.
Samee dada.
Sasa kwa nini anakutaja taja kila mara? Yaani kikaa naye yaani ni Jennifer, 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 Jennifer. Kwa nini? Yaani inaonekana wewe umemroga kabisa. Yaani sio kwa kukutaja vile yani. Wewe ni mchawi.
He? Dada, koma. Kunitusi mimi mchawi ukome. Haunijui, sikujui.
Alafu inaonekana wewe ni mchawi kabisa. Yaani inaonekana kabisa wewe ni mchawi. Yaani itakuwa umemroga 45 kabisa.
Dada, endelea kumheshimu mumeo. Sijui ndo mumeo huyo. Mimi nawaza mipango yangu mingine tofauti. Wewe elewa kwamba 45 hayuko kwenye akili yangu.
Sasa nisikilize kwa makini. Yaani kama kuna kitu umemfanya 45, utakuja kunitambua mimi nani.
Sikiliza binti, mambo yangu mimi wewe hayakuhusu.
Kwa hiyo fuata zako na mimi nifuate zangu. Endelea kumsikiliza wewe mwanaume wewe uliokuwa naye, na mimi nifanye mambo yangu.
Makweba mwenye nyumba ana sheria zake. Makweba mwenye nyumba ana sheria zake.
Haya basi twende mke wangu.
Ah, niko siendi.
Ah ah. Kuna nini tena mamangu hutaki kuingia ndani eh?
Mimi na njaa, sijala hapa. Kwanza nimekuomba hela wewe tangu lini?
Si uliniomba hela na nilitimiza wajibu wangu. Nilichukua hela ya kodi ya mpangaji wangu ile pale nani J4 kama unamjua. Laki hizi 400,000. Yaani jamaa simdai mwaka mzima. Mamangu, si nilikupa 300,000 eh? Nikakupa 300,000 mamangu. Kama unakumbuka, nimekupa 300,000. Mimi nikabaki 100,000. Nimenunua viatu tu hela yenyewe imeisha.
Sasa jamani, hivi kweli Makweba, mbona mimi kweli nafanana na 300,000? Eh? Haijanitosha hata kidogo, nini nimetuma huko nyumbani, yani mambo mko, yani haijanitosha hata kidogo. Hivi kweli Makweba 300,000 unaona inanitosha mimi? Yaani yeye ninavyokuambia, yani sijui hata nikwambiaje. Unaona nywele zangu bado hapa zinahitaji ziende saluni. Yaani nimekuja hapo unipe hela at least nikanywe chai hapo mambo yaende.
300,000 yote hayo imeisha.
Hata mimi anavyokuambia hapa sijala tangu asubuhi, ndio nimekuja hapo umeona hapa. Unipe hela nikale, unipe na hiyo nyingine niende saluni. Unaona hata nguo jamani kweli. Mimi kuvaa kijola kifanana na mtandio jamani kweli nini Makweba?
Basi sawa, pole mamangu kwa matatizo labda ya kutokea. Lakini shida hakuna eh? Si unajua jumba hili zile zitaingia tena zingine 400,000 800,000. Umeona eh? Mimi ninavyokupenda mimi siwezi hata kukuona unanung'unika, sitaki mimi mwindi wangu.
Wewe umefuata nini tena hapa?
Nimekufuata wewe.
Lakini nilikwambiaje kwamba sitaki mazoea na wewe.
Jennifer. Ndio maana naona nakusumbua sana kwa sababu mimi nakupenda. Na yule jamaa hakupendi, mimi ndio nakupenda zaidi.
Hapa kwenye mzunguko wa kodi unajua imebaki chumba hiki ni moja. Lakini tatizo wiki zake hazijakaribia na nagombana naye kweli kuhusu kulipa kodi, lakini sasa wiki haijakaribia. Angekuwa amenipa mimi na
Sasa wewe jamani Makweba jamani, mpaka wapangaji wako wenyewe unajua kabisa Waswahili. Mpaka waje wakupe hizo kodi kweli leo jamani, mimi naishije hapa katikati mpaka waje wakupe wapangaji wako kodi? Kwa hivyo ni tu mpango nini basi unipe hata cha nyumba.
Tia nyumba tena.
Unipe hata nyumba. Nipe hata tia nyumba hiyo. Nini mambo yaende sawa hapo.
Yaani mamangu wewe usichokijua ile yenyewe ni gofu, maana sio nyumba. Sasa hadhi ya nyumba na wewe jinsi ulivyo inafanana. Nyumba ina mabati mabati yamekaa ovyo ovyo.
We nipe hiyo hati ya fuoni. Au kama unaona hati ya nyumba kunipa ngumu, basi nikabidhi vyumba vyako hivi. Niwe napokea kodi.
Mara ngapi nimekuambia ili unielewe? Kila mara unakuja tu hapa nyumbani bila hata kunitaarifu.
Jennifer, ndio maana naona nakusumbua sana.
Sasa sikiliza kwa taarifa yako, sio wewe, sio Eliki, simuhitaji mtu yoyote kwenye maisha yangu, na leo ndo itakuwa mwanzo na mwisho kukanyaga kwenye hii nyumba, na ninakupiga kombola. Na hii ndo itakuwa mara yake ya mwanzo na mwisho kukanyaga hapa.
Twende basi mamangu, unajua mimi leo mwenzako siko vizuri.
Ah, niko.
Kichupa chenyewe kimefika titi kinaanza kumwagika chenyewe.
Kichupa tena.
Zinazidi kuwa nyingi eh?
Naumwa.
Unaumwa? Unaumwa nini?
Nini leo mimi Simba anacheza.
Hey. Ah, kweli fungu la kukosa je kupata. Kwa hiyo tunafanyaje mamangu? Mimi mwenzako nimekumisi.
Jamani na wewe hata wiki ijayo jamani, mbona pena mambo ya magumu? Basi nipe nikanywe chai jamani, nikachukua hata pale supu ya chapati basi, afu nyingine utaleta jioni. Si unakuja?
Eh.
Aya, leta.
Makweba mwenye nyumba na sheria zake. Makweba mwenye nyumba na sheria.
Muona mamangu? Ah! Mwindi wangu mie huyo.
Ila hainitoshi hata kidogo, basi tu sababu usijali.
Mamangu 2000.
Yaani hainitoshi kweli, hainitoshi. Yaani nachukua tu kwa sababu usijali, sina jinsi yani.
Mwindi wangu kusini nyie, mama yangu utaniua mie roho yangu. Unataka nidunde tu nife mzee wa watu.
Bwana utakuja baadaye.
Nakuja mama. Mwindi huyo. Kwanza hawashenzi leo kodi yangu atanipa. Yaani kwa jinsi nilivyodhalilika mimi hapa, kodi leo atanipa. Yaani siwezi kukubali. Nasimamia tena hapa.
Makweba